Kama wana ODM tunahuzunika sana na mambo ambayo yanafanyika kwa nchi yetu jirani hapa.
Halo Magufuli. Habari ya mbinguni bwana. Sasa umeona nchi yako imechafuliwa kabisa sasa na ule mama. Na leo ameapishwa. Sasa yeye ni president, lakini wananchi wa Tanzania wamemkataa sana. Sasa itabidi ile siku atakuja huko mutafutie room yake bana, msikae naye kwa sababu hatutaki mahindi ichanganyane na maragwe. Asante sana. Bure kabisa.
Mimi ndio Sifuna. Sifuna.
Kama wana ODM tunahuzunika sana na mambo ambayo yanafanyika kwa nchi yetu jirani hapa. Yaani inatupa kumbukumbu ya mwaka wa 2007. Sijui kama mimi unasikia kama mimi vile nasikia. Mambo ambayo tunayaona kule Tanzania ni ya kuvunja moyo sana. Mheshimiwa Party Leader, baba alikuwa na marafiki kule Tanzania. Ndugu zetu wa chama cha Chadema walikuwa marafiki wake wa karibu. Wakati ambapo tunaenda kumpumzisha baba, Vice Chair wa chama cha Chadema Mheshimiwa John Heche alikuwa aje Bondo kwa ajili ya kumsindikisha rafiki yake wa muda mrefu. Wale serikali ya Tanzania ilimzuia ndugu yetu John Heche, hakuweza kufika ndani ya Kenya ili kuweza kumwenzi rafiki yake. Na alichukuliwa hapo hapo, passport yake ikachukuliwa. Mpaka kufikia sasa hatujui aliko John Heche. Alishikwa kwa sababu yetu sisi wana ODM, kwa ajili alikuwa anakuja mazishi. Familia yake tunazungumza na wao, wananiambia kwamba John Heche yuko hali mbaya, ni mgonjwa, hajala kwa siku kadhaa, lakini serikali ya dhulma ambayo iko pale imekataa kumwachilia wala kumpeleka kotini jinsi ambavyo sheria zinahitaji. Sisi wana ODM tumesikizana kwamba kesho tutatoa taarifa rasmi kuhusu matukio haya yote, lakini nikiwa hapa nikemee matukio haya kwa sababu si matukio ambayo wanademokrasia kama sisi tunaweza kukubali yafanyike katika area hii yetu ya kanda ya Afrika Mashariki.
Nani kama wewe? Thank you so much for reminding us who ODM is, what you guys stand for, and what you mean to this country and the whole world, and how your principles are anchored in democracy, rule of law, constitutionalism, and standing for the people. Thank you for reminding us that even if GITHINJI is busy saying that the only person who could unseat him is already gone, that mtoto wa Simba ni Simba. Baba, the spirit of Baba lives in all of us, in all Kenyans. He left something in us and we're going to fight for this country. Thank you for reminding us that a whole deputy party leader of opposition in TZ was arrested when he was coming to mourn with us guys here during the Baba's funeral, and he was arrested. And we have to speak about it. You're the only person in ODM who has actually highlighted and said it. And I'm happy that you, Ruth Odinga and Oburu, are speaking from the same script and saying hizi maneno sijui za broad-based candidate. Hakuna vitu kama hizo. No, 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 no. If people don't align with what ODM stands for,
Samia Rais, kweli unaapishwa leo tarehe 3 Novemba mwaka 2025, ukuje utunyonge tena wa Tanzania. Hakika na kuhakikishia hiyo Qur'ani ambayo utaenda kubeba juu, kumwambia Mungu, Mungu nisaidie, uweze uwe mwaminifu, wewe ni mwaminifu, mhalifu ambayo umetumaliza sisi wa Tanzania. Hakika hiyo simu ambayo unaenda kukabidhiwa ndio atakuchinja, hiyo Qur'ani atakulaani. Damu lako, mkono yako amejaa damu, mkono yako amejaa damu, na inaenda kubeba Biblia ya Mungu kusema Mungu akusaidie. Utakufa mama, usiende kushika Biblia ya Mungu.
The world needs to know about this, and that's why I'm doing this in English, my Tanzanian brothers and sisters. The silencing has begun in Tanzania. Now, in a bid to stop Tanzanian citizens from sharing photos and videos, basically evidence of what is transpiring in Tanzania with the world, the Tanzania Police Force has now sent out a text to all citizens warning them against sending such photos and videos and threatening them with legal action. Fortunately, this crackdown comes after Tanzanians managed to share photos and videos documenting their Atrocities that the government is committing against its own citizens. And if you want to understand or see the extent of these atrocities, follow the link on my bio and join my WhatsApp channel. I have about 20 to 30 videos documenting these atrocities. You can also text join to the number on my bio, and you're going to get an automated message that sends you a link to join the channel.
Hide evidence. They want the children's bodies so they can bury them. Unaficha. Wazazi wanalilia miili ya watoto wao, wananiambia wanakuja kudai maiti zao, mnawanyima kwa sababu mnajaribu kuficha evidence. Miili ya watoto mnaenda kuifanya nini? Mnaenda kuichoma? Mnaenda kuifanya nini? Wapeni wazazi, wape hao wazazi miili ya watoto wao. Samia, we ni shetani gani? Na bado unataka kuwa rais wa nchi ya Tanzania? Samia, hautakuwa rais. Nakuapia mimi, hautakuwa rais. Jiapishe, lakini wewe sio rais wetu, hatukujui sisi. Labda machawa wako, hatukujui sisi. Samia, hatutolala, hatutokula, hatutoendelea na maisha mengine yote mpaka Samia umetoka hapo. Naiomba dunia, international community popote, naomba hii isipass, isipass until Samia Suluhu is held accountable. Thousands, thousands of innocent children are dead. Thousands, not 700, thousands. Samia Suluhu, justice is coming. Samia, you are not even allowing these parents, these mothers to bury their children because you're trying to hide evidence. They want the children's bodies so they can bury them. Unaficha.
Sasa makosa ya Watanzania walimake ni kitu moja, hamku accomplish mission kwa hiyo revolution yenyewe ya tarehe 29. Hamku accomplish mission. Mission ilikuwa mama aende nyumbani, nyinyi mkarudi mkaretreat, mkarudi nyumbani kulala. So after nyinyi kurudi, obviously the government was going to hit back, na unaona ile kazi mmewafanyia sasa. Oneni sasa maneno vile mmewapata. Unaona? So anytime mnaenda revolution, make sure mmeaccomplish mission kama Madagascar, kama Nepal, ama mseme kama sisi wa Kenya tunasema one term. Tunasema sisi chance yetu ni 2027 wakati wa election. Na bado mmejionea wakati wa election, msijaribu kuleta chaos. Mkileta chaos, huyu mtu atarudi. Unaona dictators wana thrive na chaos. So Kenyans, I hope mmejifunza. Siku ya uchaguzi hata hakuna maandamano. Mngoje, mkae wa pole pole, mkwende kwa debe. Na msikuwe ati attach na ati individual ati lazima wakue. Unaona kama ni one time ni one time, hata wakitoa watu wote kwa debe, wabakishe hata mende na mbuzi ama kondoo, peeni kondoo. Hiyo ndio dawa. Lakini hatukusema tunataka ule kande na huyu. Ona sasa TZ mambo imewakalia sasa. Hey, huku ni kunoma.
God have mercy upon us.
Work is done.